Fedha, usiende kwa mganga. Hata kama hauna chochote, usiende kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kila kitu kiende katika ukweli na uwazi. Baada ya kuota ndoto, akatengeneza sanamu. Sanamu ikawekwa. Watu wa mji wakaabudu ile sanamu. Lakini siku moja wakati wanaabudu, hao watu watatu hawakuiabudu ile sanamu. Badala yake wao walimwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye Mungu wapi? Wa Israeli. Kupitia hapo tunampata Kristo Yesu. Wakapeleka mashtaka kwa mfalme. Sikia nikwambie, wale vijana watatu hawataki kuabudu sanamu yako.
Kuna watu mkikataa kuabudu vitu vya kwenu wanawatenga. Jamii inakukataa,
familia inakukataa. Bibi akifa inabidi ukalale makaburini, wewe hutaki, familia inakutenga. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema upate fedha, nenda kalale kwenye kaburi la bibi yako, kula ule mchanga pale juu ya kaburi ili ufanikiwe. Unapokataa familia inakutenga. Sikia nikwambie, wakutenge wasikutenge, yupo Kristo hatakutenga milele. Yupo Kristo hatakuacha milele. Usijinajisi kwa sababu ya chakula cha mizimu, kwa sababu ya maarifa ya kiganga na kichawi. Wakasimama kwa sababu yao, wakasema hakika hatutaogopa chochote. Mfalme akawasogelea, enyi Shadraka na wenzako, mmeshindwa kuabudu sanamu yangu. Sasa itakapopigwa filimbi, zumari na santuri, wote mtainama kuabudu sanamu. Wakasema haina sababu ya kusubiri kupigwa filimbi, elewa kwamba hatutaki, tunamwamini Mungu aliye hai. Sikia nikwambie, walikuwa na ujasiri kwa sababu walimjua Mungu wanayemwabudu, walimuelewa ni Mungu gani ambaye wako naye. Walikataa kuiabudu sanamu. Leo kataa kuabudu vitu vingine, mwabudu Yesu aliye hai, mwabudu Yesu mwenye nguvu, yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako, umwabudu huyo. Haleluya. Wakawaambia, sikia, haina sababu ya kusubiri, elewa kwamba hatutaabudu sanamu yako.
Wakaandaa tanuri la moto, wakalichochea zaidi, wakakamata vijana kadhaa,
wakawatupa kwenye lile tanuri.
Hebu iweke akilini.
Wakawatupa katika kaburi, wako ndani katika ile tanuri la moto, wako ndani ya tanuri la moto. Biblia inasema wakaonekana wanne badala ya watatu. Mfalme anashangaa, hawa watu tumewatupa watatu, huyu wanne ametokea wapi? Halafu wanatembea juu ya ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu wanne katoka wapi? Biblia inasema mfalme akaamuru watolewe. Wakatoka kwenye tanuri la moto, wako wazima. Wakakamatwa wale ambao waliwabeba na wengine wote wamepeleka mashtaka, wakatupwa kwenye tanuri la moto. Sema amina. Leo waliokutesa tunatupa kwenye tanuri la moto. Waliotaka ufe wanatupa kwenye tanuri la moto. Walikubeba juu juu wakuzike, wanazikwa leo. Watake wasitake, tunazika. Kama utaki shauri yako, leo ni siku ya kukamata, kuwatupa kwenye tanuri. Walikupiga na majipu, tunawakamata, tunatupa. Walituma magonjwa, tunakamata, tunawatupa. Walikamata elimu, tunatupa kwenye tanuri la moto. Tunatupa kwenye tanuri la moto leo. Watake wasitake, tunazamisha. Wapinge wasipinge, zamisha kwenye tanuri la moto.
Walikupelekea mashtaka,
wakasema hataki kutuabudu. Sasa basi leo hii tuwachongee kwa mfalme ili mfalme awatupe kwenye tanuri la moto. Utakapopita katika majaribu, katika shida yoyote, hautagharikishwa.
Walichochea moto mara saba, lakini hawa watu watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakatembea juu ya ule moto. Leo tembea juu ya moto wa shetani kwa jina la Yesu. Tembea juu ya ule moto aliochochea mpaka shetani atashangaa mwenyewe, atasema huyu ni nani huyu anatembea juu ya moto wangu? Maana unayo nguvu na uwezo upo kwako. Halo, Yesu akutoe katika ile shida. Akashangaa. Mfalme anaona, anasema hiki kitu sijaiona, kitu cha ajabu hiki. Wanatembea juu ya moto. Tena walikuwa watatu, wako wanne. Huyu wanne ni nani? Mtoeni huyo, watoeni, watoeni. Wakatoa wale watu watatu. Walipowatoa wakakamata hawa vikorofi vikorofi, vichonganishi chonganishi, vinavyotuma magonjwa eti usisome, vinatuma magonjwa eti watoto wako wasifaulu. Wakakamatwa wao, wakatumbukizwa. Haleluya.
Shetani ni mjanja sana.
Usikubali kuliona shetani.
Muamini Yesu aliye hai. Walimchonganisha
Shadrach, Meshach na Abednego, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Alafu Mungu akawatetea. Usiogope hata kama watakusema mabaya.
Kuna watu walienda magerezani kwa ajili ya Injili,
lakini Mungu alikuwa pamoja na wao. Mungu anaanza pale ambapo umeshindwa kwa akili zako.
Yaani kiakili zako umeshindwa, afu Mungu
anaanza. Kulikuwa na uwezekano Mungu kuwatetea hawa Shadrach na wenzake wawili wasiingie kwenye tanuru la moto, lakini Mungu anaruhusu waingie kwenye tanuru la moto ili awadhihirishie hao kwamba yuko Mungu. Halo, wakawekwa kwenye tanuri.
Mungu anawaangalia,
wanafungwa kamba na minyororo miguuni. Mungu anawaangalia, wanatupwa, wameshikana hivi, 1, 2, 3,
wakatupwa kwenye moto.
Moto unawaka.
Sio moto unapikia wewe kuni huo wa mkaa unapikia ugali sijui nini.
Moto moto kweli.
Biblia inasema walichochea mara saba tofauti na desturi zao za siku
zote. Mara saba yake.
Ukisogea tu jirani hapo unaungua. Halo?
Wakauchochea ule moto. Wakatupwa. Wakati wametupwa hawana tumaini. Bwana anatembea juu ya ule moto. Anaokoa watu wale watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Wanatoka kwenye ile moto. Sikia nikwambie mpendwa, ugonjwa ulionao sio wa mauti. Ingawa watu wanataka ufe, huo ugonjwa sio wa mauti. Yesu yuko ili akuokoe. Hicho ulichokutumia sio chako. Huo ni ujanja wa shetani. Mwambie Yesu, sitaki na kutaka wewe peke yako.
Mungu hakutaka uwe maskini.
Halo? Wewe ni tajiri. Mwambie Yesu aliyepanga ni masikini na kataa. Mimi ni tajiri katika Kristo. Wewe ni tajiri katika ufalme wa Mungu. Ni tajiri katika mwili. Usiogope, usibabaishwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa watatu wananipa burudani sana. Ingawa walibadilishiwa majina, wakapewa majina mengine. Hata wewe hapo umebadilishiwa jina. Kuna jina lako unalo, umebadilishiwa, umepewa lingine. Hawa jamaa wakabadilishiwa majina, lakini walishindwa kubadilisha tabia ya kina Danieli. Wataita jina lao, watakuita majina yao, lakini hawataweza badilisha tabia yako ya kumwabudu Mungu.
Wakaitwa kina Shadrach, wakaitwa wengine kina Meshach, wakaitwa majina mbalimbali,
lakini Mungu hakutishika naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hakutishika naye, na kila majina yalikuwa na maana katika Babeli.
Lakini wao wakasema nyinyi tuiteni, tubadilisheni majina tu. Tuite tu kina Shadrach, sawa, tumekubali.
Si tupo kwenu utumwani bwana. Ita jina unalotaka wewe. Tuko tayari. Kwa habari ya Mungu wetu, hiyo hapana. Kwa tabia yetu ya kumwabudu Mungu, hiyo hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikubadilishe tabia ulionayo ya kumwabudu Mungu. Kuna roho zinakuja kwako zinakufuatilia, usipende ibada, usipende maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo roho shetani anakubadilisha, anataka usimwabudu Mungu. Watabadilisha jina lako.
Una jina la nyumbani hapa. Una jina la nyumbani. Alafu una jina la shuleni.
Wanaokuroga kule wanataja jina la nyumbani, huku unataja jina la shuleni. Shuleni unaitwa Eliza, nyumbani unaitwa Kaptula. Wanapokuroga kule wanataja jina la Kaptula, huku unataja Eliza. Ni vitu viwili tofauti. Ukienda kwenu unaitwa Kaptula, lakini ukifika huku unaitwa Eliza. Wao wanatumia jina lile kule ili wakushambulie, lakini wewe tumia jina la Yesu kupingana nao. Walibadilishwa jina. Danieli aliitwa Belshaza. Huyo Danieli maana yake Mungu mkuu wa Babeli.
Kutoka Danieli akaitwa Belshaza,
Maana yake ni Mungu mkuu wapi? Wa Babeli, sio tena wa Israeli, wa Babeli. Wakati Danieli maana yake ni Mungu ni mwamuzi, yaani Mungu ni mwamuzi wa maisha yako.
Alipoiona tafsiri hiyo akawabadilishia, akawaita
Wewe utaitwa Belteshaza, maana yake ni Mungu wa Babeli. Danieli haikumshtua hiyo. Danieli hakukataa hivyo, alichokataa kubadilishwa tabia. Biblia inasema Mungu alimpenda sana Danieli kwa sababu ya msimamo alionao. Halo?
Alimpenda Danieli kwa sababu gani? Vile anavyomwabudu Mungu, anavyompenda Mungu,
Anapomwabudu kwa roho na kweli. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Kama hutaki shauri yako, kwa Yesu kuna raha.
Kama unataka majumba na nini yanapita tu haya, lakini
Moyo wako ukiukabidhi kwa Yesu, chochote unachofanya Yesu kwanza, Mungu anapendezwa na wewe. Mungu anaangalia walioko rohoni.
Katika wanafunzi wake waliowaacha wakati anapaa, aliowaacha akamwangalia ni mwanafunzi gani
yuko rohoni,
mwanafunzi gani
ni mwombaji. Akamwona Yohana mwana wa Zebedayo, akasema maono yangu nitayafunua kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomkamata na kumweka kwenye kisiwa cha Patmo, wakazani wamemkomoa. Mungu anasema na Yohana, yupo kwenye kisiwa cha Patmo, yeye anabubujika tu, baba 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 baba, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Mungu akatazama akamwona Yohana yupo kwenye uwepo, kama cha maono,
mambo yajayo, mambo ya sasa yaliyopita.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo uwe katika roho ili Mungu aseme na wewe, ruhusu uwe katika roho. Danieli alimpendeza Mungu, alikuwa katika roho, akamwabudu Mungu aliye hai. Halo, walipotupwa kwenye tanuri la moto, hao watatu wakasema hapana, bado tunamwabudu Mungu aliye hai. Mfalme akasemaje? Kuanzia sasa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Walimdhihirisha Mungu aliye hai. Hata wewe mchana wa leo mdhihirishe Kristo aliye hai kwako ili upokee uponyaji. Hanania wakamwita Shadraka, Mungu wa nyota, au Mungu ako, Mungu wa nyota hizi Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unabadilisha majina.
Anania au Hanania wakamwita Shadraka. Anania maana yake Mungu wa huruma, kule wakamwita Mungu wa nyota. Mungu aku walikuwa wanamwabudu ni Mungu wa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo halikumtisha Hanania. Alisimama na msimamo wake kumwabudu Mungu. Mishaeli naye wakamwita Meshaki. Nani kama Aku, mtumishi wa Nebo? Nebo ni Mungu, mtumishi wa Nebo au Mungu wa hekima. Watu hawa walibadilishwa majina, lakini tabia yao haikubadilika. Usibadilike tabia yako kumwabudu Mungu. Endelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu atakushindia. Azaria, na watu wananifuatilia sana. Azaria akaitwa Abednego. Abednego maana yake ni mtumishi wa nuru, Mungu wa hekima.
Wa nuru, Mungu wa hekima. Lakini Azaria jina lake la Uyahudini aliitwa, ilikuwa ina maana kwamba Yehova atanisaidia au Bwana ni msaidizi. Wakabadilishwa majina yote haya, wakaitwa majina ya wapi? Ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama waseme chochote, wakubadilishe jina, wewe usihofu. Ila ndani yako weka tabia ya kumwabudu Mungu, weka tabia ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wameiroga kwa majina yanayojua wao, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Hello? Hello? Biblia inasema hivi, wakati huo Danieli ametafsiri ndoto. Baada ya kutafsiri ndoto akapewa nafasi ya juu. Halafu baada ya hapo ikaendelea kupita sheria ya kuabudu sanamu. Danieli akakutana na dhoruba tena. Hiyo sura ya pili unakuta Danieli anakutana na dhoruba, inapigwa marufuku, hamna mtu yeyote atakayeabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu sanamu. Biblia inasema Danieli akaenda mbele za Bwana, akafungua madirisha yake, akaanza kuomba mchana, asubuhi na jioni, akimlilia Bwana. Wakaenda kupeleka mashtaka, wakasema ile marufuku uliyoiweka Danieli mtumishi wako ameipinga. Alichokifanya, wakamchochea kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Huo ufalme wa Wajemi na Wamedi hapo kipindi hicho, akaamuru hao watu wote. Walipoamuru kwa pamoja, walipoamuru ile sheria ipigwe muhuri, ndipo wakakutana na kosa kwa Danieli. Wakasema, Danieli, kama hutaweza kuabudu Mungu wetu wa Babeli, basi tutakutumbukiza kwenye tundu la simba. Huyo Danieli peke yake sasa tutatumbukiza kwenye tundu la simba. Kweli wakamkamata Danieli, wale vielele wote wakamshika Danieli kumtumbukiza kwenye tundu la simba, lakini mfalme anampenda Danieli.
Kwa sababu ya sheria iliweka na muhuri ameugonga, inabidi iwe hivyo.
Wakamkamata Danieli wakamtumbukiza kwenye tundu la simba. Alipoenda kutua kule chini, Biblia inasema simba wakawa wanamtazama. Hawajala, wana siku za kutosha, lakini simba wanamtazama. Walipofika asubuhi, wakalitoa lile jiwe. Mfalme anamuuliza Danieli, Danieli, Mungu amekuokoa na hao simba? Akasema, Bwana Mungu ameniokoa. Akaamuru wale wote wachonganishi, kamata pia kwenye tundu la simba. Kabla hawajafika chini, wameshadakwa juu juu na wale simba, wamevunjwa vunjwa mifupa. Adui yako leo kuna kila sababu ya kuvunjwa vunjwa. Adui yako aliyoroga.